Wahenga walisema ndondondo si chirui, inamaanisha kwamba vile ambavyo unakuwa ukiendelea kufanya kitu hata kama ni kidogo, hatimaye ipo siku kinaweza kikawa ni kikubwa zaidi. And so far, star wa muziki kupitia record label WCB ambaye pia ni upcoming artist kupitia hapa Tanzania, ambaye nikisema one of the artists ambao amekuja na kitu cha kitofauti zaidi kupitia record label WCB, anafahamika kama Zuchu, ambaye hivi sasa anaendelea kubang sana na kutamba na ngoma zake kupitia EP yake ambayo anakwenda kwa jina la I Am Zuchu. Zuchu alitoa story yake na kusema kwamba alikufikia mahali ambako aliona kabisa kukata tamaa kupitia mziki wa Bongo Flava, na aliamini kabisa kwamba huenda hata ile ahadi ambayo alipewa na bosi wake Diamondplatnumz ya kuingizwa ama kurekodiwa kupitia record label hiyo WCB ilikuwa ni ahadi ambayo huenda isingetimia kabisa. Anakuambia ana muda mrefu sana kupitia record label hiyo WCB, amefanya kazi sana chini ya Wasafi, amekuwa karibu sana na Wasafi, na mpaka ilivyotimia siku yake maalum kabisa mwaka 2020 ambako alitambulishwa rasmi kama mwanamuziki signed under record label hiyo WCB, ndiko ambako umaarufu wake ama vile ndoto zake na jozi zake zote zikaja zikatimia. Naweza nikasema ni 100% sure kabisa Zuchu amekuwa ni mtu ambaye amekubalika zaidi Tanzania, ama ni mtu ambaye amekubalika zaidi kwa mashabiki ambao wamekuwa wakiendelea kufuatilia kazi ama sanaa ya mziki wa Bongo Flava. Ana takriban kama siku 7 na siku 2-3 tu ambazo zimeendelea tangia tambulisho kupitia record label hiyo WCB, lakini still ni mtu ambaye anaendelea kuvibe sana na mtu ambaye ameendelea kutrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii na kupitia platform mbalimbali za kimuziki. So bosi wake ambaye vile vile tunafahamu ni star kimuziki kupitia Afrika Mashariki, Diamondplatnumz, aya pia ameonekana ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiendelea kusupport sana kazi ya mwanamuziki wake huyo mpya. Amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha love yake ya kutosha zaidi, na hii naweza nikasema ni moja angle ambayo Diamond amekuwa akiitumia zaidi ili kuendelea kufanya mashabiki zake yeye kama Diamond waendelee kuwa ni mashabiki wakubwa sana wa mwanamuziki wake huyu mpya ambaye anafahamika kama Zuchu. So promotions za WCB tunazielewaga ni zile promotion ambazo hazinaga kufeli kabisa. Yaani wasanii wanakuaga makini sana kwenye swala zima ya kumpromote mwanamuziki mpya ama kwenye swala zima ya kupromote ngoma ambayo inatoka kwa moja wa wasanii ambao wamekuwa wakija. Hivi sasa Diamond hajatoa ngoma yote tangia ile ngoma yake mwisho Jeje ambayo ina takriban kama miezi miwili hivi, alafu ukizingatia vile vile wasanii wengine kupitia record label hiyo WCB, kina Mbosso, Lavalava, Rayvanny, Queen Darleen, wote hao ni kama wameamua kutulia na kila mmoja hajaamua kutoa ngoma. So ukiangalia ni kidesign fulani kwamba kila page ya mwanamuziki hutia record label ya WCB hivi sasa amekuwa akionyesha appreciation kubwa sana ya mwanamuziki huyu mpya, amekuwa akiendelea kumpromote na kuendelea kuonyesha kwamba kizazi hichi kipya ambacho kimekuja kupitia record label WCB kinaweza kikafanya poa zaidi na kuonyesha support ambao wao wamekuwa wakiitoa. So imefika mahala ni kwamba Queen Darleen anaposti sana kazi za official Zuchu, unakuja Lavalava vile vile na wasanii wote kupitia record label hiyo WCB. So moja ya mafanikio ambayo tumekuwa tukiona, mafanikio ambayo anakuwaga hajifichi kabisa kwenye sanaa kimuziki ni vile ngoma ambavyo vimekuwa zikitazamwa zaidi kupitia YouTube channel ya msanii, vile vile jinsi ambavyo mwanamuziki amekuwa akipata followers wengi sana kupitia account zake mbalimbali ikiwemo labda Instagram account, vile ikiwemo account za Twitter. Haya ni mafanikio, lakini vile ni njia mabadala kabisa kuonyesha kwamba mwanamuziki huyu amepokelewa vizuri sana ama ni mtu ambaye amekuwa akikubalika zaidi. So kwa upande wa Zuchu imeendelea kuwa ni blessing upon blessing. Ukizingatia kwa upande wa followers kupitia YouTube channel yake ama kupitia jinsi ambavyo amekuwa akiendelea kufuatiliwa zaidi kwa kazi zake kupitia YouTube, imekuwa ni issue ambayo ni tata sana. Ni mtu ambaye amefuatiliwa zaidi kwa ngoma zake tayari kufikisha millions of viewers. Na ukija kupitia ukurasa wake wa Instagram tayari amekuwa ni mtu ambaye ana followers kem kem na kila siku ameendelea kupanda chart kubwa sana. So Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua naye kuposti la kwake. Hii ni kupitia zile chat za mziki ambazo zinaonyesha kazi ambazo mwanadada huyo Official Zuchu amekuwa akizifanya kupitia mziki wa Bongo Flava, all the way kupitia ile list ya ngoma kali ambazo kwa wiki nzima zimekuwa zikiendelea kupeta zaidi. So Diamond bwana aliposti ki screenshot ambacho kinaonyesha weekly top artists, yani wasanii ambao kwa hili wiki ama wiki iliyopita wamekuwa wakiendelea kuzungumzwa zaidi, ngoma zao zimeendelea kupita trending zaidi ama ngoma zao zimekuwa zikisikilizwa na kutazamwa zaidi. And guess what, ni kwamba mwanamuziki ambaye hivi sasa ni upcoming artist ambaye amekuja na bonge moja la shangwe, Zuchu, amekuwa akishikilia namba 1, alafu namba 2 akifuatilia Rayvanny all the way kupitia kwa label WCB, tena namba 3 ikiwa ni Alikiba, namba 4 ikiwa Diamond Platnumz, namba 5 ikiwa ni Harmonize, namba 6 ikiwa ni Mbosso. So mimi naishia hapa kwenye namba 6, lakini ukizingalia hii checklist ya ngoma ama checklist ya wasanii ambao weekly wameendelea kuzungusha zaidi ama wasanii ambao wameendelea kukubalika zaidi na kuwa kwenye hit song kali sana ndani ya wiki hii, unaweza kuamini kabisa Zuchu ameamua kuwakalisha malegend la kimuziki hapa Bongo Flava, amekalisha vichwa vikali sana vya muziki hapa Tanzania na kusimama kama mwanamuziki pekee wa kike, mwanamuziki pekee vile vile ambaye ni upcoming artist ambaye ameingia kwenye top 10 ama mwanamuziki wa kike ambaye amekuwa akiendelea kubamba zaidi kupitia muziki wa Bongo Flava. Ukichukulia serious kidogo utaamini, kwa sababu cha kwanza Zuchu ameshikilia nafasi ya kwanza alafu akamtupa chini boss wake Diamond Platnumz. Ukiangalia kulia kushoto kuna watu ambao wanafanya vizuri sana, mtu kama Rayvanny mwanamuziki ambaye anafanya poa zaidi. Vile vile ukiangalia hata King Kiba pia ni kama amewekwa pembeni sana. So Zuchu ameamua kuja vizuri sana, ametrend zaidi na kufanya poa. So baada ya Diamond kupost hiyo, baada ya kuzungumzia kwamba mwanamuziki wake Zuchu amefikia nafasi ya kwanza zaidi, aliandika kwenye caption yake hivi, aliandika 1, akaandika 2 3 4 5, alafu akamalizia ni Diamond Platnumz, alafu akaweka kama kimoji fulani hivi cha kuonyesha ile crown number King amekuwa akivaa. Hili ni caption tata sana, lakini neno zuri sana ambalo mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa akililenga ama kumaanisha zaidi kwamba namba 1 ni Zuchu ambaye tunafahamu yuko chini ya record label ya WCB ambayo inasimamiwa na Diamond Platnumz. Ukija kwenye namba 2 ni Rayvanny all the way pia kupitia record label ya WCB. Akakwambia namba 3 pia ni kama yeye, kwa sababu anaamini zaidi Alikiba kufanya kwenye muziki kama Alikiba kutoa ngoma. Hii ni moja ya challenge ambayo imekuwepo kwa sababu Alikiba amekuwa akifananishwa sana na Diamond, ama watu wengi sana walikuwa na mdai Alikiba kutoa ngoma ili tu ashindanishwe na Diamond Platnumz. So Diamond pia anakiri kama Alikiba ni wa kwake, kwa sababu yeye pia ametoa ngoma. Ni sababu yake ya kutoa ngoma ni kwa sababu jinsi ambavyo watu wamekuwa kimchallenge zaidi na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Namba 4 ikiwa yeye mwenyewe Diamond Platnumz, na kama unafahamu ndo mwenye WCB mwenyewe. Namba 5 ikiwa ni Harmonize. Hii ni story ambayo naweza nikasema long story short ni kwamba Harmonize pia alishawahi kupita kwenye mikono ya WCB, alishawahi kupita kwenye mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz. So huyu pia ni kama wa kwake kabisa, ni zao lake ambalo yeye akaamini kabisa hii ni namba yake ambayo imekuwa ikimuhusu zaidi. Na namba 6 ikiwa ni Mbosso chini ya record label hiyo hiyo pia ya WCB. So Diamond akamalizia kusema kwamba namba 1, 2, 3, 4 na 5 alafu Diamond Platnumz. So hawa ni wasanii ambao yeye ana approve kabisa kwamba ni zao lake ama ni wasanii ambao kufanya kwao poa zaidi kumetokana na kazi zake za kimuziki ambayo yeye amekuwa akizifanya. Hii caption imeleta utata mkubwa sana sasa ni kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, kwa mashabiki wa Harmonize moja na mashabiki wa Alikiba. Imekuwa kama Diamond Platnumz sasa hivi amemiliki mbuga nzima ya Tanzania kupitia mziki wa Bongo Flava. Yaani ameendelea kujihakikishia kwamba yeye ni mtu ambaye pekee amejua akiendelea kuishikia Tanzania, ni mtu pekee ambaye amejua kuleta burudani na kuifanya burudani hiyo ni bonge moja la sehemu zaidi ambayo limeendelea kutrend sana. So kama nafasi ya kwanza ameshikilia Zuchu, alafu nafasi ya pili ikaa kwa Rayvanny, na ya tatu ikaa kwa Alikiba, ya nne ikaa kwa yeye mwenyewe, ya tano ikaa kwa Harmonize na sita ikaa kwa Mbosso. Yeye anamalizia kusema kwamba anaamini kabisa hii yote ni juhudi yake na vitu ambavyo yeye amekuwa akivipanga kimziki. Lakini yote ambacho tumeona ni kwamba Zuchu yuko kwenye sehemu nzuri sana. Yaani mwanamuziki ambaye hivi sasa amekuwa akizungumziwa sana, sio kwenye interview, sio kwenye exclusive, lakini mwanamuziki ambaye hata ukija kwenye swala zima la kimuziki ameendelea kufanya poa sana. So hii ni ndoto yake ambayo alikuwa nayo kwa muda mrefu sana. Hizi ni churudu zake ambazo alikuwa nazo kwa muda mrefu sana, lakini hatimaye kabisa zimeanza kufanya poa. Amekuwa ni mwanamuziki anayefanya vizuri sana, amekuwa akiendelea kutrend, kufanya vizuri sana, kukamata millions of views kupitia mitandao ya YouTube. Vile vile siku ya leo Zuchu alikuwa live kabisa kupitia Audiomack, mtandao ambao pia unasambaza mziki wake, na kama ninavyofahamisha kwamba Zuchu amekuja na EP ambayo inafahamika kama I Am Zuchu. So imeendelea kufanya poa zaidi chini ya collab ya WCB na chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. And so far kupitia interviews ambazo amefanya kujibu maswali kupitia mtandao huo wa Audiomack, tunaendelea kuona kabisa Zuchu amekuwa akikubalika zaidi. Zuchu amekuwa akipata wafuasi wengi sana akimfuatilia, kutamani kujua mambo mbalimbali kuhusiana na kazi zake. Moja ya sifa ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiitupia kwa mwanamuziki huyu mpya chini ya collab ya WCB ni uandishi bora zaidi wa mashairi ambayo amekuwa akiyatumia kutia ngoma zake. Hivi sasa kuna ngoma kama tatu ambazo tayari amezitolea video. Kuna ngoma kama Wana, kuna ngoma ya Kwalu pamoja na ngoma ambayo inakwenda kwa jina ya Kuna Kulala. Ngoma hizi tatu zote kama umepita nazo na kuzisikiliza na kuzitamana, utaona kabisa ni ngoma ambazo Kuwa na ukali mkubwa sana. Maandishi ambayo amepita nayo ni maandishi ya kitofauti sana. Vile vile hii imeleta kisebengo ambazo watu wengi sana walikuwa wanaamini kwamba record label WCB huenda walikuwa ni watu ambao hawajui kutunga mashairi. Basi sofa Zuchu amekuja kurekebisha kabisa mwenendo, kwa sababu mashairi ambayo amekuwa akiandika yamekuwa ni mashairi tofauti kabisa na wasanii wengine kupitia record label WCB, na kutajwa kuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana. Hili ni swala ambalo Rayvanny pia alilikiri na kusema wazi kabisa Zuchu amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuandika mashairi. Vile vile Queen Darleen alitoa alert na kusema kwamba hili ni janga kubwa sana ambalo limekuja kutikisa mziki wa Bongo Flava. So number one on trend, lakini vile vile number one weekly kupitia top za 10 ambazo zimekuwa zikisumbua zaidi kupitia mziki wa Tanzania. So she's still making vibes sana mziki wa Bongo Flava, ameendelea kutikisa sana support ambayo amekuwa akiipata kwa bosi wake, huku Diamond akiendelea kujivunia zao lake la kimziki ambayo yeye amekuwa akilianzisha na limekuwa likiendelea kufanya poa sana kupitia mziki wa hapa Tanzania. So for anything unaweza ukadondosha comment yako kupitia YouTube channel yako ya Plant Media. Kimvile usisahau kufanya kusubscribe na gonga kengele ili kila ile update ambayo inakuwa jafu hapa kupitia YouTube channel yako ya Plant Media unakuwa ukipita nayo kila siku kila saa, ukiwa nami Girl Tupi ndani ya YouTube channel yako hii ya Plant Media.